Jeshi la polisi liliutangazia umma kwamba kufuatia matukio ya vurugu, uporaji wa mali na uvunjifu wa amani yaliyotokea Oktoba 29 katika maeneo tofauti tofauti Tanzania, ikiwemo kwenye miji mikubwa kama Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Mbeya, lakini pia katika mikoa ya Shinyanga, Geita, Songwe, Ruvuma, Mara, Dodoma, Kilimanjaro na Iringa, ambapo vurugu hizo zilisababisha madhara kwa binadamu, kuharibu mali nyingi za umma na za watu binafsi, kumeleta madhara makubwa. Sasa walitoa taarifa kwamba kufuatia uchunguzi na ushahidi uliokusanywa hadi sasa inawasaka kwa ajili ya kuwakamata Josephat Gwajima, Brenda Jonas Rupia, John Mnyika, Godbless Jonathan Lema, Maximilian Kadutu, Deogratias Cosmas Mahinyila, Boniface Jacob, Hilda Newton, Awadi Kalonga na Amani Golugwa. Sasa hii hapa ni breaking news ambayo imeripotiwa na Jambo TV kwamba naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amekamatwa leo asubuhi, ambapo taarifa hiyo ya Jambo imesema naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara Amani Golugwa amekamatwa asubuhi ya leo Novemba 8, 2025 akiwa nyumbani kwake. Wakili wake Hekima Mwasipu amethibitishia Jambo TV kukamatwa kwa kiongozi huyo wa upinzani nchini, akieleza kuwa kwa sasa wanafuatilia kujua ni kituo kipi cha polisi amepelekwa ili taratibu zingine za kisheria ziendelee. Kwa sasa, na nukuu, kwa sasa anaweza kuthibitisha tu amekamatwa, amesema wakili Mwasipu kwa kifupi. Lakini pia Jambo TV imeeleza kwamba inafuatilia na italeta taarifa kiundani zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Kwa hiyo kwenye ule mkeka wa watu 10 ambao walisema polisi kwamba wanawatafuta, basi Amani Golugwa ni mmoja ameshadakwa kwa mujibu wa taarifa hii ambayo imewekwa na Jambo TV. Lakini polisi mpaka sasa hivi bado hawajazungumza kama bado wanamshikilia ama inakuwaje kutokea kwenye vyanzo vyao, lakini hiyo ni taarifa ya awali ambayo imetoka kwa wakili wa naibu katibu mkuu huyo Amani Golugwa ambaye amekamatwa. Tutazidi kukuletea taarifa nyingi zaidi. Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.